Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, okay, it's a Blue Monday, ni siku ya Jumatatu, Jumatatu kabisa, Blue Monday, tarehe ni 6 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa zote za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi leo siku ya Jumatatu hii ya Blue Monday inaanza kabisa mezani hapa kwa kufungulia kurasa kabisa na gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa nalo linaanza kutujuza kwamba ubadhirifu wadau wafunguka kauli ya Samia. Okay, taarifa hiyo utaipata katika kurasa wa 25. Huko nako katika simulizi, padri alivyopata mafunzo ya kijeshi Cuba, aeleza alivyopata mengine Kenya. Ana mkanda mweusi wa michezo ya karate, judo na kung fu, afafanua yeye askari wa JWTZ. Okay, padri alivyopata mafunzo ya kijeshi Cuba. Okay, taarifa hiyo pia utaipata humo katika simulizi kwenye gazeti lako hili la Mwananchi, tukimwona padri yapo katika habari picha. Hapa anasema kumbukizi ya Moses Nnauye ilivyowakusanya vigogo CCM. Okay, na taarifa utaipata pia kiundani zaidi katika ukurasa wa pili. Uko nako katika mvutano KKKT, mambo bado si shwari, Dr. Munga apinga kuvuliwa uaskofu. Okay, hiyo ni sakata nalo husu hilo kanisa la KKKT, mambo bado si shwari huko, Dr. Munga apinga kuvuliwa uaskofu. Okay, hilo ni gazeti lako la Mwananchi. Okay, mezani na kuletea pia gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba tukianza na habari picha hapo kwamba bado nyie Simba ile makundi shirikisho. Okay, hiyo baada ya kutoka kuchezea jana ikipigwa kutoka kwa Red Arrows kwa bao 2 na wao wakiweza kutupia bao 1, lakini kutokana na point walikuwa mbele, kwa hiyo waliweza kuingia na kufuzu katika kinyang'anyiro hicho. Huku nako inasema kwamba Aubameyang Arteta hamna kitu, Mourinho kalizua. Okay, Aubameyang Arteta hamna kitu. Okay, naam, hiyo katika tetesi za mastaa majuu, bila kusahau leo Jumatatu katika EPL ni Everton vs Arsenal ambayo game itapigwa saa 5 usiku katika viwanja vya Goodison. Okay, huko nako Dar es Salaam Yanga African yaja na staili mpya Desemba 11. Okay, hawa ni wana Yanga na wasema wanakuja na staili mpya Desemba 11 ambao ni siku ambao watacheza na wapinzani wa jadi Simba Sports Club. Huko nako Geita Gold walitaka bao la Manula. Geita Gold walitaka bao la Manula. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 12. Na mezani na kuletea gazeti lako la Gwiji ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nalo kurasa zake za mbele kabisa na yenyewe inaanza kutujuza kwamba Dr. Mwinyi ajipanga CCM Zanzibar ijitegemee. Okay, taarifa pia utaipata ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi ajipanga CCM Zanzibar ijitegemee. ARV mpya rafiki kwa watoto zaja. ARV mpya rafiki kwa watoto zaja. Okay, huku nako Samia asema tubadilike. Samia asema tubadilike. Tubadilike like nini? Ukizama ndani katika kurasa wa pili utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Wawili wadakwa na nyara za milioni 90. Wawili wadakwa na nyara za milioni 90. Huku nako kusema kwamba kampuni Misri yajipanga kuwekeza trilioni 7. Ndio ni kampuni ya Misri yajipanga kuwekeza trilioni 7. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Kassim Majaliwa anayesema ataka mjadala viboko shuleni. Taarifa utapata katika kurasa wa 8. Okay, serikali yatoa hofu yafuatilia taarifa za Omicron.
Taarifa nayo pia utaipata kurasa wa pili. Habari Leo tuligeza nyuma upande wa michezo na burudani, nao linaanza kwa kutujuza kwamba sukari ya Zuchu yafikisha watazamaji milioni 60. Okay. Naam, hapa Simba rekodi nyingine CAF. Simba rekodi nyingine CAF. Kuna kwa KMC Coastal za Ngara. Okay, napendeza. Haya, twende gazeti la Nipashe. Nipashe ndo nalo mezani hapa wanasema Nipashe mwanga wa jamii, nalo kurasa zake za mbele kabisa siku hii ya leo linaanza kwa kutujuza kwamba uamuzi wa Samia, bunge nalo laanika uchafu zaidi TPA. Okay. PAC afichua mkataba uliojaa utata akiwa Marekani. Okay, bunge nalo laanika uchafu zaidi TPA. Pia Kigogo Park afichua mkataba uliojaa utata akiwa Marekani. Okay, ili gazeti lako la Nipashe na linaanza kwa kutupasha hivyo. Chanjo 5 za corona zilizoruhusiwa nchini. Okay, hizo ni chanjo 5 za corona zilizoruhusiwa nchini. Ni zipi? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa anasema miradi mikubwa mitatu kuanza kwa kasi Dar es Salaam. Gazeti lako la Nipashe kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani nao linaanza kutujuza kwamba Simba yatinga kutetea nafasi ya 4 Tanzania Kafu. Juhudi binafsi za Dilunga za shusha presha mashabiki ikitinga. Okay, naam. Yanga mzuka wa dabi juu. Okay, hiyo ni klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Nasema mzuka wa dabi uko juu. Naam, twende gazeti la Uhuru, ukweli daima, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba makamu wa kwanza wa rais Zanzibar ataka mapambano zaidi maambukizi ya ukimwi. Okay, huku nako anasema kituo cha biashara kujengwa mpakani. Kituo cha biashara kujengwa mpakani ni wapi? Kizama ndani katika gazeti lako la Uhuru, ukweli daima, utapata taarifa kiundani zaidi. Hapa anasema Samia, Rais Samia ataka shule za ghorofa. Rais Samia ataka shule za ghorofa, atoa maelekezo hayo wakati akifungua barabara nje njia 4 Moroko hadi Mwenge. Lengo ni kuondoa changamoto ya uhaba wa maeneo katika baadhi ya kata nchini. Okay, huku nako Majaliwa avutiwa fursa za ajira sekta binafsi. Okay, vigogo wastaafu makanda CCM wakumbuka na Nnauye kipekee. Ni Dr. Kikwete, Mzee Makamba, Comrade Kinana, Jaji Warioba, Balozi Gertrude Mongella na Sefue. Au ni vigogo wastaafu makada CCM wamkumbuka Nnauye kipekee. Inapendeza. Okay, gazeti la Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, linaanza kutujuza kwamba rekodi Simba imetinga makundi michuano ya kombe la shirikisho. Simba yatinga makundi. Okay, inapendeza. Hapa nasema kwamba waliosimamishwa Azam Football Club hati hati. Okay. Naam. Mezani na kuletea gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari nalo kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kutujuza kwamba Rais Samia alivyompa tano bosi TPA kuzua upigaji, asimamisha mradi wa ujenzi matenki ya uhifadhi mafuta ambayo zabuni yake ilikuwa ya mashaka, kuzua ukarabati wa tani moja kwa shilingi bilioni 6.6 na kufanywa kwa shilingi bilioni 1.6. Okay, pia awezesha uingizaji wa vitendea kazi vilivyosaidia kuongeza ufanisi. Rais Samia afurahishwa na kuahidi Kuipa bandari bilioni 290 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vingine. Okay, ni taarifa kutoka gazeti lako la Jamvi la Habari. Rais Samia alivyompa tano bosi TPA kuzua upigaji. Okay, hapa sema sasa zamu ya Jangwani. Sasa zamu ya Jangwani. Okay, ni nini? Taarifa utaipata pia kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Liverpool eti bila Origi hakuna mpira. Okay, hapa inasema Simba yafuzu hatua ya makundi, Dilunga atupia goli muhimu. Okay, tukiona katika habari picha hapo huko nako Taifa Stars bila wa Simba na Yanga. Taifa utaipata pia katika ukurasa wa 20. Okay, huko nako Mtibwa Sugar waangukia wa Tanzania waiombee. Mtibwa Sugar yawaangukia wa Tanzania waiombee. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 20. Huko nako Dr. Akwilapo, jamii ijihusishe kutambua vipaji vya wanamichezo. Okay, taarifa pia utaipata katika undani zaidi katika ukurasa wa 20. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndilo linalokuletea sasa hivi mezani hapa kurasa zake za mbele, nalo linaanza kutujuza kwamba serikali yapewa somo sakata la wamachinga, sababu nzito za tajwa, wataalamu washauri ufumbuzi wa kudumu. Pia uamuzi wa Rais Samia kuwaondoa wapigiliwa msumari. Uamuzi wa Rais Samia kuwaondoa wapigiliwa msumari. Okay, taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Serikali yapewa somo sakata la wamachinga ni lipi? Naam, zama ndani utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Mchango madhehebu ya dini kutunza amani kutathminiwa. Okay, huku nako Samia ahimiza chanzo ya uviko 19 kuikabili wimbi la 4. Naam, hapa sema gazeti la Majira, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Simba yaingia makundi kwa kipigo huko Zambia. Okay, tukiona katika habari picha hapo, tukiona striker huyo mzee kwa Kera Bernard Morrison baada ya kukabwa kabisa shikiliwa shati siku hiyo jana. Nadhani mchezo huo kutokana na hali ya hewa napo kulikuwa kuna joto kali sana, lakini alitofautiana sana na hapa nchini kwetu Tanzania, hususan pande za jijini Dar es Salaam. Okay, siri ya Ghana kutoa ubingwa Kanafu mwaka 2021. Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti nakuletea siku ya leo, siku ya Jumatatu, Blue Monday, tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama vipindi vyetu vitavyokuja, maana kazi yetu ni kila baada ya masaa mawili tunakuletea taarifa za habari zile ambazo zimetokea pembe zote za dunia. Basi nakutakia siku njema na wiki nzuri kabisa, hususan kipindi hichi cha siku kuu. Basi utulivu ndio unaotakiwa, bila kusahau kuchukua tahadhari za uviko, kuweza kutumia barakoa, kunawa mikono, kutumia sanitizer na kuepuka misongamano na zile safari ambazo hazina umuhimu wala ulazima. Basi nawatakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.